Jina yangu ni yale yale, naitwa ni Amos JB Nyanda kutoka mkoa wa Geita. Jioni ya leo ninatangaza habari njema. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Nitasoma mistari sura yote kwa kurukaruka. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti. Zungumza kwa uchache sana habari za kutisha, habari za kutoa machozi, ni juu ya neema. Mungu anasema neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwetu, nayo inatufundisha kukataa ubaya. Neema ipo kwa muda, na neema hii mwisho wake ni Yesu akilinyakua kanisa lake. Nisikilize kwa uzuri. Naam, baada ya kanisa kunyakuliwa, kanisa ni watu waliookoka ambao hawana mawaa mbele za Mwokozi. Kanisa ni mtu aliyeokolewa ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kanisa sio dini. Wengi wamekaa na dini zao, na wengi wanajivuna, wanasema mimi nina dini ya babu, mimi nina dini ya shangazi, huwezi ukanitoa huko. Nataka nikueleze kidogo. Dini zilikuwepo na wenye dini ndio walimsulubisha Yesu. Dini bila Yesu ni mzigo. Dini bila neema ya kuokoka ni kupoteza muda. Wengi wanasema nina dini, tena dini yetu tunaabudu kwa ustaarabu. Wengine wana dini mpaka wakumbushwe na kengele. Lakini Yesu akasema, akawapa mfano mdogo. Kama unajivuna una dini, dini yako basi wasaidie wajane na yatima. Lakini dini sio kuingia mbinguni, never. Njia ya mbinguni ni tofauti na hata tunavyoweza kufikiri. Njia ya mbinguni ni tofauti na hata tunavyoweza kuimba. Njia ya mbinguni ni tofauti na hata tunavyoweza kuhubiri. Muda mwingine unaweza ukahubiri kwa kujigamba, lakini kwa Mungu hujulikani.
Turudi hapa. Yohana anayefunuliwa mambo makuu akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana anaeleza mambo ya kutisha yatakayompata mwanadamu kipindi cha dhiki kuu, muda wa miaka 7 ya mateso ya kutisha. Muda mwingine unaweza ukajiuliza, Nyandu, unazungumza nini? Baada ya Yesu kulinyakua kanisa lake hapa duniani, watu watakaokuwa wamebaki, na ndivyo ilivyo, Mungu ataweka ghadhabu yake kwa kila mtu, na ghadhabu yake manabii wengine wanasema ni tabu ya Yakobo, watu wengine wanaeleza ni juma la 70 la nabii Danieli. Ni mateso ya kutisha. Mwanadamu atasulubiwa. Kwa nini asulubiwe? Kwa sababu alichezea neema aliyopokea kwa Yesu Kristo, alikataa na kuiona haifai. Sasa utakuwa ni muda mwenyewe kujilipia gharama zake yeye mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 anasema, kisha nikawaona waliokatwa vichwa vyao wakiketi pamoja na mfalme. Maana yake nini? Ni hawa ambao watakuwa wametoka kwenye dhiki kuu. Yohana anaeleza wakati anayaona mafunuo haya, aliona mnyama wa kutisha anatoka baharini, na mnyama huyu alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya vichwa vyake ni majina ya makufuru. Nam ni mnyama wa kutisha. Yesu anaeleza ni nani awezaye kujiokoa mwenyewe aseme leo? Hayupo. Hata kama ungesoma ukawa na digrii hizo, bila Mwokozi mtu wa huwezi lolote. Mnyama huyu anaelezwa ni mnyama wa kutisha, kinywa chake ni kama kinywa cha simba, naam, miguu yake ni kama miguu ya dubu, na yeye ana sura kama ya chui. Nini maana yake? Ni mpinga Kristo mwenyewe anafunuliwa kwa ajili ya miaka 7 ya mateso kwa mwanadamu. Ni utawala ambao upo leo hii, tunasikia sikia habari zake. Manabii wengine wanaeleza ni mtu anatokea Israeli kwenyewe, kwenye kabila la Dani ambalo lilitawala robo tatu ya dunia. Ni mtu mkali, hamjui mwanadamu yeyote. Maandiko yanaeleza utawala wake utakuwa ni utawala wenye nguvu, utashinda tawala zote ulimwenguni. Maana ya zile pembe 10 ni wafalume 10 wenye uwezo duniani. Wengi wanasema miongoni mwa mataifa ambayo yataungana naye ni taifa la Marekani yenye uchumi wa juu. Kwa hiyo mwanadamu hatakuwa na la kujitetea. Maandiko yanaeleza naye anafanana na kuwa na kinywa cha simba. Nini maana yake? Atakuwa akiongea neno lake linasikika, na mfalme yeyote wa nchi yeyote atakayejaribu kwenda kinyume naye sharti auawe. Naam, miaka 3.5 ya kwanza atatokea kama mtawala wa amani, naye ataweka mapatano ya amani kwenye nchi nyingi ambazo zimekosa amani. Hivyo atatokea, watu wote wataulizana, ni nani aweze kushindana na mtu kama huyu? Ni yupi aweze kufanya maajabu ya namna hii?
Mwanzo atatawala kwa amani, lakini kwenye nusu ya miaka 3, ile awamu ya pili, atalivunja agano lake na wanadamu. Ndipo kile kipindi cha kuchinjwa chinjwa, watu watakuuliza, je, unamkubali huyu Yesu aliyekuwa anahubiriwa na walokole au unamkataa? Ukimkataa unawekwa namba 666. Leo unaweza ukajiuliza itawezekaneje? Mfano simple tu rahisi. Leo hii kuna mfumo uwezi ukatibiwa bila NIDA. Leo unaweza ukajiona mjanja, lakini miaka ile inakusubiri ni yako na utaipata usipoipokea neema ya wokovu hii. Maandiko yanaeleza katika utawala wake. Kisha Yohana akamwona mnyama mwingine anatoka nchi kavu, naye ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Maana yake nini? Huyu ni nabii wa uongo ambaye atamsaidia mpinga Kristo kuitawala dunia kwenye mifumo yote ya kiuchumi, kwenye mifumo yote ya kidiplomasia. Yeye atawadanganya maelfu, yeye atawalaghai maelfu. Mpinga Kristo atatawala. Naam, nabii wa uongo, maandiko yanaeleza, natakuwa ni mtu anayedanganya wengi, atawafanya maelfu na maelfu kufanya kazi na mnyama wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo. Nabii wa uongo atadanganya wengi, na leo hii wapo wengi wanasikika, hata wewe ni shahidi. Wengine wamekula gayo na mafuta yao, wengine wanakula gayo na chumvi zao. Hiyo ni kivuli cha yule mkuu wa wapinga Kristo duniani. Atajifunua kwa utisho, naye atafanya ishara na maajabu. Sura yote ukisoma inaeleza ataamuru moto kutoka mawinguni na kushuka. Watu wataamini utawala wao, lakini chukizo la uharibifu litakapodhihirishwa, ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Yesu Kristo anasema kipindi hicho cha dhiki kuu, mama hutamjua mtoto wako, baba hutakumbuka familia yako, kila mtu atakuwa peke yake. Siku zile hautaona kondoo wala mbuzi anatembea, utakuwa peke yako, utalia peke yako. Marafiki waliokudanganya, kila mtu atakuwa peke yako. Jiulize, utakuwa kwenye hali gani, Mtanzania? Hawa wafalme wote watakapolivunja lile agano la amani kwa watu, ndipo kutatokea na vilio ambaye kutokea. Danieli anauliza, ni tabu ambayo haijawahi kushuhudiwa kuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Leo unaweza ukajiuliza, inawezekaneje Nyanda? Inawezekana. Yeye aliyewahukumu Sodoma na Gomora yu hai. Anapokupa mlango wa neema, ukiutumia vibaya, anakuteketeza hata mahali pako hapatajulikana. Naam, matukio yatakayotokea kipindi cha dhiki kuu, maandiko yanaeleza hili jua Mungu atalishusha karibu na upeo wa dunia, maana jua ni miali ya moto iliyokusanywa na kuwekwa pamoja, naye Mungu akaikusanya na kuweka maili nyingi. Kwa hiyo Mungu atashusha moto Juu ya nchi yote, kila mtu peke yake. Baba yangu utakuwa peke yako, mama yangu utakuwa peke yako, kijana utakuwa peke yako. Kwa hiyo kutashuhudiwa na ongezeko kubwa la joto duniani. Mtu ataingia ndani mwake, atatoka ghafla. Kwa nini? Kwa sababu akiingia ndani anahisi kama mwili wote unawaka moto. Zefania anasema nabii, watazijenga nyumba zao lakini hawatazikalia. Mtazijenga nyumba zenu za vigae na makuti, hamtaingia ndani yake. Katika kipindi hicho hicho kutashuhudiwa na ongezeko kubwa la kupotea kwa watoto. Watu watauawa. Mpinga Kristo na nabii wa uongo watafanya mambo ya kutisha. Nini maana yake? Ili mwanadamu ambaye alichezea mlango wa neema aweze kujigharimia mwenyewe, ajigharimie mwenyewe. Wewe mwanadamu leo na kiburi, unasikia habari hizi, unaona kama tunaohubiri tumepoteza muda. Ninayo pole juu yako. Kwa hiyo mwanadamu utakuwa peke yako. Naam, katika siku zile zile patatokea na tetemeko kuu la nchi, watu watauawa, kila mtu atajilipia mwenyewe. Naam, wapo watakaojikubali na kujikana wao wenyewe, wengine watachinjwa na kukataliwa. Watu wataulizwa, je, unampokea huyu Mungu aliyekuwa anahubiriwa na walokole? Ukisema ndio, siku ya kwanza unakatwa mkono. Kwa hiyo maumivu makali. Yesu anaeleza, naam, katika siku zile zile roho ya mauti itafungwa. Kwa hiyo hata teswe kwa namna gani hataweza kufariki. Naam, siku ya pili watakata labda mguu. Kwa hiyo chakula hakuna, njaa ya kutisha, maumivu mazito, funza weupe watatoka kwa sababu ya ile njaa. Mtu atatamani achukue wale funza weupe abugie, akitaka kuwaweka anaona kinyaa, anawatupa. Nini? Ni mateso. Jiulize leo unalinga kwa kuwa umejivuna sana, utakuwa kwenye hali gani? Wakina mama watawatokosa watoto wao na kuwala kwa sababu hakutakuwa na chakula. Kwa hiyo kutakuwa na mateso ya kutisha. Pale joka atajivua uwezo wake na kumkabidhi mpinga Kristo. Watu wote watalia kilio na kusaga meno, machozi, watu watalia, lakini Mungu anasema watajilalua, watalia, wataomboleza. Mungu mlango wa neema atakuwa ameufunga ili wajiokoe wao wenyewe. Mtu wa Kalala, isikie injili hii leo. Saa yoyote parapanda inapigwa, saa yoyote parapanda ya Mungu inasikika. Hapo ndipo tajua huwa Mungu au la. Leo unaingia kanisani, unaingia kumbe unazo dhambi umezificha, nawe umeshindwa kuweka wazi. Mungu akuhurumie. Siku zile zile Mungu anasema hakutakuwa na maji, vilindi vyote vya maji vitakaushwa, na maji ya bahari yatakuwa ni mekundu kama damu, nayo ni machungu mno kiasi kwamba mtu hataweza kuyanywa. Unasema Nyando, unazungumza nini? Soma Ufunuo 14 imalize yote, habari za vile vitasa na baragumu.
Ndipo utajua mtu si chochote, ni nyama tu na mifupa. Leo unajivuna, unaringa, unasikia habari hizi za wokovu, unaleta kiburi cha uzima ulio nao. Mwanadamu, utajiepuka vipi na ghadhabu ya Mungu? Hayupo. Naam, siku zile zile hali ya hewa yote Mungu ataigeuza. Jana nilizungumza nikasema Mungu ataondosha oksijeni yote inayokufanya mwanadamu leo kujivuna, kutembea. Naam, ataruhusu hewa chafu, carbon dioxide, nayo si nyingi, kidogo tu. Kwa hiyo mwanadamu atashuhudia mateso. Ndipo Amosi anasema watu watalitafuta neno la Mungu wasilione. Watu watalitafuta neno la Mungu wasilione. Watatoka ng'ambo hadi ng'ambo wasione neno la Mungu. Watatoka milima na milima wasione neno la Mungu. Wengine watasema milima tuangukieni tufariki, lakini milima itawakimbia. Ndipo utajua Mungu ni pekee na wala si mwanadamu. Haleluya! Nisikie, napenda kumalizia. Mwanadamu, usijivune kwa lolote. Ipo siku tu inakungoja. Kama unadhani kwenda kanisani na kujilingia dini ulionayo kama njia ya kwenda mbinguni, never, umepoteza muda. Yesu akasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Namtangaza huyu aliye na ghadhabu na baragumu zote mkononi mwake. Mwanadamu, mwanamke, baba yangu, kijana, utaepuka vipi? Leo unajivuna kwa sababu unazo nguvu. Leo unakataa neema ya wokovu kwa sababu umeshiba. Jiulize, siku ya kuzikwa utaenda peke yako. Ulizaliwa mwenyewe, utakufa peke yako, utazikwa peke yako, utahukumiwa peke yako. Mama yako atakusaidia, ndugu zako atakusaidia, jirani yako atakusaidia, kila mtu atakuwa peke yake. Wengine watalia, wengine watagalagala, wengine wataomboleza, lakini baada ya kufa ni hukumu. Hakuna kuokoka tena. Baada ya kufa ni hukumu, utahukumiwa mbele za Mungu. Naam, na ziwa liwakalo moto liko kwa ajili yako, linakusubiri usipotaka kugeuka na kumrudia Yesu akuhurumie. Utatupwa kuzimu mzima mzima, kama ulivyo, kama ulivyo. Mtunaeleza alipofika karibu na lile eneo, akasikia wadudu wanalia, wanamlilia Yesu, wanasema, tangu lini Bwana umetuahidia chakula, miaka inaenda. Nyisaki aliposikia kelele zile akaanguka chini. Alipoanguka chini, Yesu akamwinua akamwambia, Nyisaki, nenda ukawaambie duniani saa ya ghadhabu ipo, wasiniabudu kwa lengo la kutaka kutajirika, wasiniabudu kwa mazoea. Yeye ni Mungu asiyezoeleka, yeye ni Mungu pekee, ni Mungu mtakatifu wa enzi. Isaki anaeleza alipofika eneo lile, wadudu wale wanalia. Isaki akamuuliza Yesu, E Mwokozi, wewe unayesema una huruma na wanadamu hawa, mbona hawa viumbe wanaomba chakula? Yesu akasema, mwanadamu yeyote kama hakunipokea na kunitumikia kwa uaminifu, nitamhukumu kwa hukumu ya kutisha. Sitaangalia alifanya nini.
Sitaangalia tumikaje, kama si mtakatifu, sehemu yake ni hapa. Isaki analia. Yesu akamchukua eneo jingine, akampeleka mwambao, tunasema just a partition. Alipompeleka pale, akamchomoa mtu mmoja. Alipomchomoa, Isaki akakumbuka ni mtu aliyesoma naye, lakini akafariki bado anasoma. Ni binti tu mdogo, anaeleza ni binti tu mdogo. Yesu akamwonyesha na mtu huyu. Yule binti analia, anasema, Isaki, nenda kwa mama yangu, nenda kwa baba yangu, nenda kwa ndugu zangu, waambie wampokee Yesu kama unanisikia. Isaki akakatazwa na Yesu, akamwambia usiende. Kwa nini alimkataza? Maana Mungu ana watumishi wake ambao wanaeleza habari zake kama leo. Yesu ana huruma juu yako leo, maana huruma yake kisha anasema hatazami sura ya mtu, hatazami rangi ya mtu, hatazami chochote cha mtu. Naam, mtu mmoja maeneo ya kwetu akachukuliwa katika ulimwengu wa roho, akapandishwa mpaka anga za juu, na bila kujua ufahamu wake ulikuwa umefungwa. Ulipofunguliwa akaona malango makuu mawili. Yesu akamwambia, mwanangu, nimekuleta hapa. Na yule mtu alikuwa amefariki. Alipokuwa amefariki, dhambi yake iliyomrudisha kuwa kama ushuhuda, alikuwa ni mchelewaji wa ibada kama wewe. Leo unachelewa ibada, unaona sio dhambi rahisi. Alikuwa ni mtu aliyezoea ibada. Mwokozi alipofika naye akamwambia, mwanangu, chaguo langu, unaingia lango lipi? Kwa kuwa lile lango lavutia kwa maarifa, ni lango lililo na njia nyembamba nzuri. Yesu akamwambia yule mtu akasema, Baba, mimi naomba niingie lango hili kwa sababu ni lango zuri. Nibadilishie maiki, kwa sababu ni lango zuri. Yesu akamwambia, haustahili. Kwa nini? Akamuuliza, kwa nini haustahili? Kwa sababu ulikuwa mchelewaji wa ibada sugu, nawe ulinitumikia kwa mazoea. Yesu akamwambia, sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto. Naam, akaleta lile ziwa na mlango wake ni wa kutisha, ni kama ukurasa tukafunguliwa ukashuka. Yule mtu akalia, dhambi ya kuchelewa ibada leo inanipeleka kuzimu. Yesu akasema, ninakupeleka duniani kwa mara ya pili, nenda ukawaambie wanadamu wote waliookoka na wapagani, hakuna mtu anaingia mbinguni mchelewaji wa ibada. Leo unamwabudu Mungu kimazoea, leo unamwimbia Mungu kimazoea, leo unaona kutangaza neno la Mungu ni kupoteza muda. Pole, ghadhabu ya Mungu ipo na inakusubiri, hautaweza kuiepuka. Achana na porojo za wahubiri wajanja wajanja waliojaa porojo na maneno ya juujuu. Mtu hawezi akakuhubiri kufanikiwa bila kukueleza habari za Mungu. Leo nakukumbusha, yupo Mungu aliyejaa hasira unapoitumia neema hii vibaya. Mama yangu, yupo Mungu aliyejaa hasira. Yeye hatishwi na uzuri wako, yeye hatishwi na sura ulionayo. Kijana, hatishwi na mashamba ulionayo. Baada ya kuzikwa utaenda na chochote, na baada ya kuzikwa, kile kitendo cha kukata pumzi, unakutana na malango mawili mbele yako. Je, utakuwa wapi? Ndugu yangu, saa ya wokovu ni sasa. Achana na janja janja za kileo.
Wokovu ni lazima, utake usitake, kuokoka ni lazima. Upende usipende, kuokoka ni lazima. Maana ya lazima, ukikataa ni hukumu. Maana ya lazima, ukikataa ni ghadhabu. Maana ya lazima, ukikataa ni adhabu. Leo jiulize, umesikia injili hii tangu tumeanza, na Roho wako anakusudia. Umejificha siku nyingi, hutaki kueleza yanayokusumbua. Umejificha siku nyingi. Mtu wa Kigoma Kalela, injili ni neema. Leo naisikia unaidharau. Nyanda nipo yamkini kesho nitafariki. Nasi wahubiri siku hizi tunahubiri, tunatoa neno lote ili tusidaiwe. Leo unajigamba, kijana, acha kiburi cha bodaboda. Ewe Mtanzania mwenzangu, acha kiburi cha uzima. Utaepuka mateso kwa namna gani? Utaepuka hukumu ya Mungu kwa namna gani? Wewe mtu unayenisikia sauti hii, nazungumza na mtu mmoja leo, yamkini sauti ikawa ya mwisho kuisikia, na baada ya hapo historia yako itaandikwa upya tena, na hakuna kumdanganya Mungu. Yote uliyoyafanya tangu ukiwa mtoto yanajulikana. Ewe Mtanzania, mtu wa Kigoma, sikia habari hizi, ni habari za kutisha. Neema ya wokovu bado ipo, neema ya wokovu bado ipo. Mpokee Yesu akusaidie, mpokee Yesu akuhurumie, mpokee Yesu akusaidie. Acha majivuno ulionayo, acha kiburi ulicho nacho, acha majigambo ulionayo. Ni muda, rafiki yako atakusaidia, ndugu yako atakusaidia. Jiokoe wewe mwenyewe, jiponye wewe peke yako. Ewe mtu, jioni ya leo umesikia sauti ya Mungu inanena nawe. Habari hizi hizi nikawa nahubiri mkoa wa Geita, wilaya moja ya Mbogwe, kijiji kilichojaa wachawi. Watu wa pale walikuwa na kiburi kama ulivyo wewe, na ilikuwa ni usiku. Nikasema na mtu mmoja nikamwambia, ewe unayesikia sauti hii, huwezi kama utaamka mapema au utaamka salama. Watu wakaanza kudhihaki, walikuwa wamekaa kwenye vimigahawa, wanabugia vikombe, wanabugia pombe, wanakunywa na kujigamba. Wanasema, mhubiri, umekosa kazi ya kufanya. Kesho yake katika hao hao waliokuwa wanadhihaki, kesho yake katika hao hao waliokuwa wanacheka, mmoja alikata moto pale pale. Mtu wa Kigoma, umesikia injili hii leo, ninanawa kwako, sitadaiwa kwa Mungu, na hata kama nikifa leo na ukaletwa kwa Mungu, nitasema Mungu, nilihubiri tarehe 31 wa 5 2025,